Tenda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue tuko nyakati za mwisho. Wakati tulio nayo inakuwa wakati wa mwisho. Ni vyema wawe waaminifu katika neno la Mungu. Kama hauna mwaminifu katika neno la Mungu, ni vigumu kumwendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na washiriki vijana wawe watiifu na wanyenyekevu mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza mambo matatu. Tutajifunza mambo matatu: tabia na mwenendo wa kijana aliyeokoka. Tabia na kijana aliyeokoka. Tunasoma pale pale tuliosomewa Zaburi ya 119 mstari wa 9. Mwenye kuwa tayari atusomee.
Zaburi 119 mstari wa 9 nasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Amen.
Amen. Unasikia iko swali anauliza, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ndio swali hili. Swali ni kwako na kwangu. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii na kwa kufuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutii sio jambo rahisi. Kutii sio jambo rahisi. Watu wengi wanashindwa sana kutii. Kwa sababu gani? Unakuta aina za watu ni nyingi. Utakuta mtu ako kiwete, huyu anatambaa chini, lakini yule mwenye kuwa vizuri mzima, wakati anapokutana na yule kiwete atamdharau. Unaona jinsi watu walivyo. Lakini jinsi mtumishi wa Mungu anavyoimba huu wimbo wa Zaburi, wakati mtu anapokuwa kijana ni lazima atii kila mtu wa aina yote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati unaposema vile, unaonyesha moja kwa moja unamtii Mungu. Na kwa kufuata neno, jinsi ya kufuata neno sio kazi rahisi. Kufuata neno. Wengi ni wasikiaji, kama vile mwalimu wetu wa mchana amesema, wengi ni wasikiaji lakini sio watendaji. Unaweza kusikia neno lakini usitende kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kusikia neno linasema hivi lakini hautafuata vile neno linavyosema. Hautafuata. Lakini kinachohitajika usikie na kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikie neno linavyosema na kutenda. Ndio wewe unayofuata neno la Mungu, na ndio wewe unayofanya kazi pamoja na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Zaburi ile ile ya 119 mstari wa 100, mstari wa 105, 105.
Zaburi ya 119 na mstari wake wa 105. Maandiko yanasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba neno Ya miguu yangu na mwanga wa njia. Mtu akiwa na neno ajue ako na taa, na mtu akiwa na nuru ajue wakati wowote anapokwenda nuruni hatakwaa. Kwa sababu gani? Neno limo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kinachomfanya afuate kwa sababu neno linatia nuru. Wengine wako kanisani lakini wako natembea katika giza kwa sababu hawana neno. Bwana Yesu atuhurumie. Na mimi namaanisha neno alifanye kazi ndani yake. Halifanyi kazi. Lakini yule neno linalomfanya kazi ndani yake lazima ajue mahali anapoelekea. Mungu anajifunua, anamuonesha kwenye anaenda. Natoka wapi? Natoka mfano natoka shopping, nakuja wapi? Nakuja Stockholm. Mambo ambayo yatatendeka hapa ni lazima niyajue tangia ningali wapi? Kule ni shopping, naisha jua kule mwenyewe naenda kuko hiki, kuko hiki, kuko hiki. Kwa sababu gani? Neno linatia nini? Nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya neno ni kutia nuru. Mtanisamehe sababu hatuna meza. Asili ya neno kazi yake ni kufanya nini? Kutia nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi anguka katika giza kamwe, kamwe. Kwa sababu gani? Uko na neno la Mungu. Wakristo wengi wanaanguka gizani kwa sababu neno alipo. Na ndio maana unaona watu hawatofautishi kabisa hali ya kuabudu. Hawatofautishi, lakini lazima kama uko na nuru utatofautisha namna ya kuabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno ndiyo kipimo cha kila roho. Neno ndio inapima kila roho. Utajua hii roho ni ya Mungu ama hii ni ya mwanadamu, na hii ni ya shetani. Utaijua kupitia nini? Neno. Soma Yohane wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Somaji wetu tusomee Bwana.
Yohana wa kwanza ngapi?
Yohana wa kwanza sura ya 4
Yohana wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza.
na mstari wa kwanza hadi 3.
Mstari wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 4, maandiko yanasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetoka na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani. Amen.
Amen. Unasikia? Manabii wa uongo ni wengi. Na utakuwa unasema ni roho anasema. Atakudanganya kwa njia ya unabii. Anaweza kukuambia sema usiwe na kochoa ndani ya maji. Kama uchukui Biblia uchunguze hautajua. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amina.
Kila roho isiyokiri kama Yesu alivaa mwili Kwa sababu ya nani? Ya wewe mwanadamu uliumbwa kwa sura ya nani? Ya Mungu. Ndio maana alikuja kuchukua mwili. Hakuja bure. Sababu haja kuokoe wewe. Lakini wakati wowote kama uchunguzi, roho ya mwanadamu itakudanganya na utakwenda peponi. Lakini lazima upime roho, maana hii roho ni ya Mungu. Haiko ya Mungu, achana nayo. Hii roho ni ya mwanadamu. Wanadamu wengi wanadanganyana. Atajazwa hapa, anasema anajazwa na roho, kumbe hana roho. Lakini kitakachomtambulisha ni nini? Ni neno. Hiyo sio roho ya Mungu. Roho ya Mungu mahali palipo panakuwa na utaratibu. Penye pako roho ya Mungu pako utaratibu. Hakuna fujo. Haiwezekani pawe fujo. Na kuna mtu mwenyewe anajazwa na Roho Mtakatifu ambaye anaweza akaanguka hapa na aumie. Hakuna. Haipo. Ni lazima tuwe tunapima. Kama hatupimi tutadanganywa, tutaishia kucheza hapa hivi tu na mbingu tutaiona mbali kule. Bwana Yesu atuhurumie sana. Soma Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili.
Tunasoma Petro wa kwanza sura ya pili 1 hadi 2. Maandiko yanasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote,
Na ila yote na unafiki na usuda na masingizio yote
kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hiyo mpate kukulia wokovu.
yasiyogushiwa.
Amen.
Amen. Neno ni chakula. Neno ni chakula cha uzima. Yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Kuna maziwa inayotengenezwa na watu inachanganywa na maji, na kuna maziwa ambayo inatoka kwenye nyama yenyewe wenyewe, maziwa halisi. Ndio inafananishwa na neno la Mungu, na neno la Mungu. Ndio utakwenda kukua katika nini? Katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona watu wanajichanganya sana. Maziwa yasiyogoshiwa, watu wanajichanganya sana sana. Wakifika kwenye sherehe ya Kikristo au mkutano wanaonekana Wakristo. Wakifika kwa sherehe ya kipagani wanakuwa wapagani. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Hii inasumbua kanisa. Mungu, mjue ya kwamba Mungu anajua yo na anaweza yo na hapo mahali ko na yeye ni wa milele. Hageukaki. Mungu ni yule tangia manabii wa nani na mpaka leo ako pale pale Mungu tu.
Amen.
Sio kuchanganya changanya hapana. Na Mungu hata kufuata wewe mwanadamu kamwe hata kufuata. Neno ni chakula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 16 hadi 17.
Tunasoma Timotheo wa pili sura
Wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17.
hadi 17. Maandiko yanasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwathibitisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, Amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kuwafundisha, kwa kuwaonya, ili watu wa Mungu wakamilishwe katika nini? Katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilisikia mwalimu wa mchana alituambia ya kwamba Mkristo, hata Ukristo sio kwenda kanisani. Hapana. Ukristo hata wewe kunyumba huko Mkristo tu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sio vile. Neno linakataa kabisa. Ukisoma Waebrania sura ya 10 na mstari wa 24 hadi 25 inasema ya kwamba tusiache kukusanyika pamoja. Kwa sababu ya nini? Tuhimizane na kuonyana. Sasa wewe unasema nisiwe naenda kanisani niwe na kakaa hapa kabisa, ninachochea kabisa, ninachochea karama. Nijichochea kule kunyumba, nitakuwa naimba mimi mwenyewe, nitakuwa nahubiri mimi mwenyewe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hapana. Ni lazima tukutane, tushirikiane kwenye ibada. Usiache kushirikiana pamoja na wengine. Kwa sababu gani? Tuhimizane. Wakati tunapohimizana na kuonyana, tayari mtu anakwenda na anabadilika. Wakati unapoenda kwenye ibada, mtu anakutana na Mungu kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu anakutana na Mungu kwenye ibada. Ni lazima tubadilike. Asili ya neno inaonya mtu. Kama nilikuwa na mwenendo mbaya, Mungu atakuja kuniona. Ule mhubiri aliyehubiri ama ule mwalimu aliyefundisha alikuwa anasema ni mie tu. Wewe unakwenda na nyumbani unasema ni wewe, mimi kwa nini naenda mimi? Ndio mimi ndio nilikuwa nalenga. Sasa ili linakwenda linakugusa na unakwenda na kufanya nini? Unakwenda kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu gani? Tunafanya nini? Tunahimizana wakati tunaposhirikiana, tunakwenda kuonyana ili tusimame tuwe imara. Mkristo ni lazima awe mtu mwenye kukamilika, mwenye kuwa kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya neno la Mungu ni kubwa sana kwa mwanadamu. Neno la Mungu ndiyo kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye kiongozi anayetuongoza. Hiki kitabu Biblia. Kwanza nataka nione wa vijana wenye kuwa na mabiblia hapo, wainue kwanza. Tuko kwenye mkutano wa vijana. Ni lazima tuone vijana wenye kuwa na mabiblia, wainue juu Biblia zao tuzione. Vijana wainue Biblia. Vijana muinue mabiblia yenu tuzione. Hapana Biblia msimu, mtu akikuita inapotea. Okay. Manguo ya thamani unaenda kuuza, lakini unashinda kununua Biblia moja tu. Sasa wewe utakuwa Mkristo aina gani mwenyewe hausomi Biblia? Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amina.
Kweli kabisa. Kijana mwenyewe ana Biblia kabisa. Wa vijana wengi walicheka sana hapa. Si unaona kama wanatudanganya vile. Mwenyewe hana hata Biblia. Ni kijana huyo kabisa. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amina.
Msomaji, tusomee Yohana. Yohana wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 14. Tuone kijana jinsi alivyo wanavyomsema pale.
Yohana wa kwanza sura ya pili
Ya 2 na mstari wa 14.
14. Yohana wa kwanza mstari.
Pale pako ngoma pale.
Nimewaandikia ninyi akina baba
Akina baba.
kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Bwana
Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmeishinda yule mwovu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Sasa vijana wenye kuwa na nguvu, mbona hatuoni Biblia? Bako na Biblia? Hawana hata Biblia. Bwana Yesu atuhurumie sana. Nguvu wanazozisema hapa, msikie vijana, sio nguvu za kupigana ngumi, wala sio nguvu ya kusema kijana ni maji ya moto. Hapana, ni nguvu za Mungu. Hapana, kijana ni maji ya moto. Kama unachukua kijana ni maji ya moto na kuambia omba Mungu akupatie mke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uombe Mungu akupe mke, kwa sababu Mungu ndiye anapanga mke ambaye anakaa na mtu milele. Kama wewe ni kijana mwanamke, omba Mungu akupatie mume wa kwako na mtaishi naye mwenye, kwa sababu mume mwenye anatoka kwa Mungu ndio mwenye kuwa na baraka, ndio watu wanaishi pamoja vizuri, hapana kudanganyana.
Amina. Amen. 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 Amen.
Ndio unakuwa kutia kitu mkanisa, sema niko kijana, niko moto. Hapana, acha, msitudanganye kwa dunia hii. Utakuwa kutia kitu yako hapa juu ya michezo, kuharibu kanisa, kuharibu baraka ndani ya kanisa. Hapana, acha ile. Ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu akiwa na nguvu za Mungu ni mtu ambaye anabadilika, sio kijana ya kawaida ambaye kwenda sehemu kuhubiri neno la Mungu na mtu anabadilika. Hapana kijana wa kawaida. Kijana wa kawaida atavamiwa na pepo na atamkatia manguo. Ni lazima uwe unabadilika. Kijana lazima abadilike. Mahali anapokwenda watu wanaona, asema mtumishi wa Mungu alifika hapa, wagonjwa walipona. Hapana kuwa kijana wa kawaida ambaye ninaombea mtu pepo tena inasimama inaanza kumpiga. Naipika. Haiwezekani. Niko nakuombea hapa pepo yako isimame tena nipige tena mimi. Sasa mimi niko kijana wa kazi gani? Kijana mwenye kuwa na nguvu za Mungu, ambaye amebadilika, anakwenda sehemu anafanya huduma na huduma inaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunakwenda kwa neno letu la pili. Kufuatana na nani na neno kijana nani tulisoma sehemu ambayo ilisema tabia na mwenendo wa kijana, ndio tunamaliza. Ukitaka kuangalia vingine vitabu unaweza kuangalia kitabu cha Hosea, utaona sura ya 4 na mstari wa 6, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 hadi 7. Pale utaona kenye kinaongea kuhusu kijana, mwenendo wa kijana. Tunakwenda na neno la pili, nasema sifa ya kijana aliyeokoka. Sifa ya kijana ambaye anaokoka ana sifa zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya kwanza ya kijana anayeokoka, ni lazima awe ameitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Awe ameitwa na nani? Na Mungu. Kwa sababu ukiitwa na Mungu, lazima Mungu aoneshe jambo. Soma Samueli wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 11.
Hadi 13.
Tunasoma Samueli wa kwanza 16 11 hadi 13.
Soma.
Ikawa alipoanza kutawala, mara alipoketi juu ya kiti cha
Sio hapo, sio hapo. Nasema Samueli sura ya 16 mstari wa 11 hadi 13. Samueli wa kwanza
Samani, nilikuwa kwenye Wafalme wa kwanza. Samueli wa kwanza 16
16 na mstari wa 11 hadi 13.
11 hadi 13. Maandiko anasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa?
Ndio.
Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hadi atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na Roho wa Bwana akimjia Daudi kwa nguvu kuanzia siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Amen.
Amen. Unaona Daudi aliitwa kijana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alimtuma Samueli, nenda kwenye nyumba ya nani? Ya Yese, kwa sababu aliona mfalme Sauli hatii tena. Kwa hiyo nimemkataa Sauli. Nenda kwa nyumba ya Yese umuite Yese akuoneshe vijana wake. Akamuonesha vijana saba, kwanza wa kwanza, wa pili mpaka wa saba. Akasema sio hao. Wakati Mungu akikuletea unabii, ule unabii unabakia picha ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati unapobakia picha, ilimfanya yule Samueli kusema sio huyu. Sio ile picha, sio ile, mpaka akafika kijana wa saba. Na wakati alipoona aone, akasema hakuna hata mwingine. Mzee akamwambia, kuko kamoja kako kushamba huko. Akasema mwite huyu. Na wakati alipomuita Samueli akamuita, na wakati alipomuita akafika, yeye kuangalia ndio huyo. Akatoa pembe iliyojaa mafuta akamiminia kichwani. Hapo hapo Roho Mtakatifu akaanza kusema kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaitwa na Mungu, lazima kuwepo na maalama. Soma Yohane wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 27. Yohane wa kwanza sura ya 2 mstari wa 27.
Yohana wa kwanza 2:27.
Ndio.
Maandiko yanasema, nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Amen.
Amen. Mafuta ni Roho. Ndio mwalimu. Kama haujakuwa na Roho Mtakatifu, ujue haujakuwa mwalimu. Hata usome madoktorea ya Theology. Kama roho hayuko, utakuwa unatudanganya hapa, kwa sababu utakuwa unasema ni elimu tu, hana Mungu. Bwana Yesu aturumie. Ndio maana kanisa zinaharibika sana. Kanisa nyingi zinaharibika kwa sababu ya nimekusoma mimi, niko daktari mimi, na roho hana ndani yake. Sasa utakuwa daktari wa aina gani mwenyewe huna roho? Usinidanganye. Hata umefanya doktora yako mimi sitakukubali, kwa sababu utakuwa unadanganya watu. Utafundisha watu mambo ya uongo tu. Utafundisha watu mambo ya uongo, ukweli hautakuwa. Mfalme fulani alifanya hivi, wenyewe hufanyi wewe. Huku unalewa pombe ovyo, unafanya uzinzi ovyo. Sasa utakuwa unasema mimi niko mwalimu. Mwalimu wa aina gani mwenyewe anafundisha wenyewe afanye? Ni mwalimu kweli? Mwalimu mzinzi atakuwa na baraka? Hana baraka kamwe. Mhubiri ni lazima ahubiri kile kenye uko nafanya, usihubiri vitu wenyewe hufanyi. Watu wengine wanasemaka msikie tu maneno yanayotoka kinywani tu, msiniangalie mimi. Kweli mwimbaji anasema neno na nyimbo hazitoshi, bali mwenendo ulio safi utawavuta ndugu, unavuta ndugu zako. Mwenendo wako lazima uvute. Anza kuangalia mwenendo wako, ndio kielelezo. Yesu Kristo yule nani mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema tumtazame Yesu Kristo aliyeanzisha na aliyetimiza. Kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba, akadharau aibu na akatiwa mkono wa kuume wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno na nyimbo havitatosha, lakini tabia na mwenendo wako iliyo safi itawavuta ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakimbia, tunaona saa tunapewa dakika kama 50 hivi, tunakwenda haraka. Sifa nyingine, awe mtu wa ibada. Sifa ya Mkristo mwingine mwenye kuokoka, awe na sifa ya nini? Ya ibada, au anaingia kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Soma Yohane, Injili ya Yohane sura ya 4 na mstari wa 23 hadi 24. Mwenye kuwa tayari atusomee.
Yohana 4
Mstari wa 23 hadi 24.
23 hadi 24. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen.
Amen. Unasikia? Mwabudu halisi ni lazima amwabudu Mungu katika roho na nini? Na kweli. Ndio mwabudu halisi. Kama mliona Yesu alichukua kamba kwenye hekalu anapiga watu, ilikuwa ni hivyo. Akakuta watu wako ndani ya hekalu wanauza na kuuza, wengine kubadilisha fedha kwenye hekalu. Watu wanakuja, wabadilishaji wa fedha wako mule, wenye kuuza njiwa wako mule, wenye kuuza mambuzi wako hekalu. Hapa panikaka somo mzuri sana, lakini Kwa sababu watu wanaharibu hekalu. Atutofautishe tena Mkristo wa dunia na Mkristo wa kanisani. Kanisa leo imeshakuwa michezo ya ajabu ambayo iko hawezi angalia. Watu watakosa mbingu sana, na kwa wachungaji, ninyi wachungaji mtapigwa mafimbo na Mungu. Kwa sababu amuombakie dhambi, Mungu anafanya vile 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 mnapenda, mnajielekeza hivi. Sio ibada hiyo. Hiyo sio ibada. Paulo anasema hivi kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Anasema nini? Anasema na wasi ndugu, toeni miili yenu iwe dhabihu hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndio ibada yenu ya maana. Msifuatishe namna ya dunia hii.
Amen.
Lakini ukiangalia Wakristo wa leo, nywele zinafika mpaka huko, ambao hawakupewa na Mungu. Na wanakuja ibada. Unakuja kufanya nini ibada wewe? Si ni fimbo tu. Mavazi wanayoyavaa ya aibu. Msitudanganye, hatuabudu. Hii ni michezo tu. Ni michezo tu yenyewe tuko nafanya kanisani, ni michezo. Sio ibada. Mwabudu halisi ibada ni lazima ujitoe. Mungu aone jinsi unavyojitoa sasa, yeye akutumie. Yeye akutumie. Mtaona kanisa itawaka, kanisa itaamuka, watu watatubu na kuacha dhambi. Kwa sababu gani? Ibada. Tunadanganyana kwa maabudu hapa. Hapana, ile haina maabudu. Haina maabudu. Haina maabudu. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Tuko haraka sana, tutajisamea mambo mengi tutaacha. Tunakwenda na sifa ya mwisho ni kuwa mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuwa mtu wa maombi. Kijana anapaswa awe mtu wa maombi, awe na sifa za maombi. Anafanya vifungo, anaomba Mungu. Hapana watu ambao hawaombi. Wanapenda wachezecheze hapo, wachezecheze tu, wachezecheze tu, wachezecheze tu, wasema wanamsifu Mungu. Hapana. Maombi. Soma Isaya sura ya kwanza na mstari wa 18.
Isaya sura ya kwanza na mstari wa 18
18 baba.
imeandikwa, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa kama sufu. Niendelee.
Unasikia? Ishia hapo baba, ulishasema vitu vya muhimu sana. Njoni tusemezane, dhambi zenu zikiwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama nini? Kama sufu. Kwa sababu ya maombi. Wewe utakuja kuniombea hapa hapa tu Mungu anitakase hapa hapa, na wewe ufanya hata vifungu vya kuomba Mungu. Mungu unafanya magoti, unapiga magoti, unajililia kwa Mungu, mimi nimefanya dhambi, mimi niko kwenye dhambi, mimi sistahili, mimi. Unalia mbele za Mungu. Kuomba, unapoomba na kuacha ile dhambi, Mungu atakutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakutumia. Ameni. Tuone maana ya kuomba kwanza tu, tutaongea mambo mengine.
Katika lugha neno kuomba katika lugha ya kawaida ni kueleza hitaji lako kwa Mungu. Nasema neno kuomba katika lugha ya kawaida ni kueleza hitaji lako kwa Mungu. Lugha ya kawaida. Tuone sasa katika lugha ya Kibiblia. Katika lugha ya Kibiblia kuomba ina maana ya kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wowote unapojua unaomba, unazungumza na Mungu, unamwambia Mungu tatizo zako. Na Mungu anaposikia tatizo zako, ni lazima na Mungu naye afanye nini? Ajibu. Yaani maombi ni kitu cha upande huu, huyu mwenye anaomba ni upande mmoja, na huyu mwenye anaombewa ni upande mwingine. Huyu anaomba, huyu anayetoa. Anasikia maombi yako, sasa anakupa. Na hili ni agizo la kanisa ya kwamba msiache kuomba, lakini kanisa za leo haziombi. Mliona jinsi tuko na bebewa, utanichukia, ni lazima nichukiwe na watu kuliko nichukiwe na Mungu.
Amen.
Niliona jinsi tulichukuliwa na hapa mwenyewe msimamizi wetu wa leo. Hakuna hata wimbo wa kualika malaika za Mungu. Ni kwetu maombi, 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 maombi kama ilikuwa mara 5. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Inawezekana hakuombea tu. Mlisema hii mtume hii mkutano wa vijana tangia wakati gani mliutangaza? Mliutangaza wakati gani? Msimamizi anatupeleka saa wenyewe akuwa mpangilio. Kama uliokota sawa, nenda kumkubali. Lakini kama mlimpanga, mkampa taarifa kama vile mlivyonipa taarifa, Mungu anatudanganya, hakuna ibada. Hakuna ibada. Hii ni mchezo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hii ni mchezo. Soma katika kitabu cha muone jinsi Yesu alikuwa akiomba. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Muone jinsi Yesu alikuwa akiomba. Waebrania sura ya 5 na mstari wa 7.
Waebrania sura ya 5 mstari wa 7.
Ndio.
Imeandikwa, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Amen.
Amen. Unasikia? Siku ile ya mwili alikuwa angali kimwili kama vile wewe ulipo pale. Yesu angali na mwili. Rudilia Bwana, inaisha kunipotea. Rudilia.
Yeye siku hizo za mwili wake, alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti,
Siku ya mwili wake alimtolea yule aliye na uwezo wa kumuokoa,
maombi na dua pamoja na kulia sana
maombi pamoja na kulia sana Na machozi ikatiririka.
na machozi.
Ni lazima wakati uko naomba Mungu, unaombea tatizo yako, kama haujalia hautaonekana kweli kweli huyu mtu ana tatizo. Alimtolea maombi na dua, tatizo zake zote akazileta, akaanza kulia mbele za Mungu, kulia kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Mungu akamuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili ilikuwa wakati ya Yesu anakwenda msalabani, anakwenda kuuawa. Kabla hajaondoka akafanya maombi. Na kwa sababu alikuwa mcha Mungu, Mungu alimsikia. Na kile alichokuwa akikiomba Mungu akafanya nini? Akamuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Sana. Maombi ya siku hizi ni ya upande huu mmoja. Kwa sababu gani? Hatuelekei, hatutaki kutii neno la Mungu. Ni vigumu kusikilizwa na Mungu. Utakuwa naomba wewe peke na unachoka na utapata jibu. Lakini wale wanaoomba wakitii neno la Mungu, asili yao Mungu anasikia maombi yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka siku moja niliambiliwa na mama mkwe wa ndugu yangu, akaniambia ya kwamba mchungaji, na kuomba ongea na ndugu yako jinsi anavyotia mtoto wangu, haiko sawa. Na wakati aliponiambia hivyo, nilisema hivi, huyu mtoto wangu alikuwa akiishi Tabora, niliamua kwenda Tabora. Nikafika Tabora. Mimi kufika Tabora, na yeye alikuwa Dar es Salaam, nikamwambia naisha fika na wewe kesho uje. Na yeye kesho akashika safari akafika Tabora. Nikaweka yeye hivi na mke wake pale. Nikaanza kuwashauri. Nikaanza kuwashauri, nikamaliza kuwashauri, nikaenda kulala. Kwa sababu niko na maripoti nyingi, nikaamuka katikati ya usiku, nikaja niangalie kweli kweli vile nilivyoshauri kama vilikubaliwa. Kufika nikakutana yule kijana yangu hako kusebule, analala kusebule, na mke ako wapi? Kuchumba. Nikamtombokea sana. Akaniambia hata siwezi kabisa. Hauwezi. Angalia kwenye nilitoka na kuja hapa kwa sababu yako. Hauwezi. Akasema siwezi. Nikasema sitasema kitu, nikaenda nikarudi, nikaenda kulala. Asubuhi nikatangaza kifungo cha siku hii, kwa sababu niko dhaifu, nitakuwa nakula maji lakini sitakula chakula. Nikafanya kifungo pale cha siku mbili. Nikafanya siku ya kwanza, ya pili nikaona kuna kuja mtu akanipa karatasi nyekundu, nikaishika hivi. Karatasi ambayo imejaa damu, iko sawa pale vile, nyekundu yote. Nikasema Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile karatasi nyekundu inamaanisha damu ya Yesu.
Ya Yesu.
Wakati nilipopata ile karatasi nikatia mfuko, na kesho yake nikawaambia nitakwenda nyumbani, Mungu ameisha nijibu. Nikaacha namwambia mke wake, sikumwambia mume, nikamwambia mke wake Mungu ananijibu, ananipa karatasi nyekundu. Ile ni damu ya Yesu, na damu ya Yesu haishindwi na kitu hata hiki chochote.
Hata kimoja.
Nikakwenda nyumbani. Kufika nyumbani nifanye kama wiki mbili tu, nikasikia kule kwenye anakaa Dar es Salaam kule, kumbe alikuwa anaisha chumbia mke mwingine ambayo ni mwenye msomi. Sasa ule msomi, unajua wasomi jinsi wanikalaka wajanja, akakorofisha mali ya mme. Mme akaanza kulalamika, nimeibiwa mimi. Unaibiwa na nani? Na mke mwingine huko. Na yeye kumbe anakuwa na mke mwingine. Pale pale ndio ikatoka hali mbaya, akamwona yule mwanamke hafai. Hapo hapo akarudilia mke wake wa kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Nikasema Mungu anajibu, japokuwa imepitia kwa huyo mwanamke kuiba, lakini ni jibu ya nani? Ya Mungu. Ile upendo ulikuwa ndani ukatoka.
Wa nne. Hivi anakuwa niisha kuwa na watoto si pale pale kwenye alikuwa na, tunasema ile maneno, alikuwa na watoto wanne, hivi ako na watoto wengine wawili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi sio ya upande mmoja. Mnachukua Mungu ni wa kawaida, na ndio maana muombi, mnafanya ibada ni la kawaida. Hamuhesabu kama mnakuja mbele za Mungu, mnakuja kukawaida. Twende ndio tunaenda kukutana kule, sio kuja kuabudu Mungu. Wakati unapokuja kuabudu Mungu, hakuna kitu ambacho kinaweza kukishinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu mtu mwenye kuitwa na Mungu anakuwa katika mkono wa kuume wa Mungu. Wakati uko kwenye mkono wa kuume wa Mungu, haiwezekani Mungu akuache kamwe. Anakutetea kuanza asubuhi, mchana, jioni, usiku, hivyo hivyo. Hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Hapana. Anajua kula kwako, anajua kuvaa kwako, anajua kulala kwako. Kama umeitwa na Mungu, ujue uko kwenye mkono wa kuume wa Mungu. Kama hujui hili, uanze kujua leo. Kama umeitwa na Mungu, ujue uko mkono wa kuume wa Mungu. Hakuna kitu kinaweza kukutisha, hakipo. Kila kitu utakachojiombea lazima kitoe jibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Soma Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7 hadi 11.
Mathayo sura ya 7 mstari wa
Sura ya 7 mstari wa 7 hadi 11.
7 hadi 11. Maandiko yanasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Hayupo.
Au akiomba samaki akampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema. Haijawezekana mtoto wako akuombe mkate wewe uende kumchukulia jiwe. Haijawezekana mtoto wako akuombe samaki uende kuchukua nyoka. Haiwezekani. Na nini ambaye Mungu ambaye yeye ni Mungu mtakatifu, lazima wakati unapomuomba yeye atakupa Roho Mtakatifu.
Amen.
Amuombi Mungu. Lazima kanisa liwe naomba lijazwe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ameachwa kwa sababu ya nini? Ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamaliza, tunakwenda kwa jambo letu la tatu. Hatari ya kijana asiyeokoka. Hapa hatari ya kijana asiyeokoka, kijana ambaye haokoki. Soma Warumi sura ya kwanza mstari wa 25 tu. Tusikilize, tusie hapo kwa sababu mambo ni mengi, masaa imeshaenda. Inafaa tumalize.
Warumi sura ya kwanza.
Sura ya kwanza
Sura ya kwanza mstari wa Warumi sura ya kwanza mstari wa
mstari wa 25.
25. Warumi, maandiko yanasema, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu Kuwa uongo. Wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba
Ndio vile.
anayehimidiwa milele. Amen.
Amen. Unaona, watu kuliko kuabudu Mungu walibadili, wanaanza kuabudu viumbe. Wanaanza kuabudu nini? Viumbe. Unaweza dhani tuko hapa kanisani, unaweza sisi wote tuko na abudu Mungu. Wengine wanaabudu viumbe. Na vile viumbe haviwezi kukubaliana na wewe kama hamujafanya nini? Mapatano. Kuna viumbe vyenyewe viko naabudiwa mbele ya wewe kufanya kazi, lazima mfanye mapatano. Nitatoa hiki ili mimi nipate hiki. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ili ndio mapatano walikaanga nayo masharti ya ajabu. Ndio maana mnaona familia nyingi watu wanakufa sana kwa sababu walifanya mapatano na nini? Na viumbe. Kama atakupa mali, ni lazima wewe unamtolea watu. Tuliona mkambi huu ya Nyarugusu, watu wanatoa watu wanakufa, ndio wanapata njia ya kwenda Marekani. Na kuna wengine wanaua watu wanaenda kuwatumikia. Yeye hana nguvu, anaua ndugu yake, anaenda kwenda kuwa nani? Ndio anatumikia. Watu wanabadili. Kuko wengine wanaabudu manyama, nyama hizi ndio Mungu wake. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Hatari ya kijana asiyeokoka, hasa vijana wanapenda mali sana, na kwa sababu hiyo kunafika hatua wanatoa ndugu zao kwa sababu ya mali tu. Niliwahi kukutana na mmoja sehemu fulani, waliniambia ewa subiri chakula, nikasema hapana, usiku ilishaingia, naacha niende kwangu. Nikaondoka. Kumbe Mungu alikuwa anasema ile chakula ile iniepushie nisikutane na ule mtu. Nikakutana na kijana mwenyewe amekufa muda wa wiki hizi mbili, iko mbele hivi, yeye ako naenda hivi, na huyu mwenye nyuma yake mkubwa yake ambaye wanafuatana, anamtosha mnyumba, anampeleka kwenye mashamba. Nikakutana wote wawili. Sasa ule akaniona akaanza rudia hivi, akarudia hivi, mpaka akafika sehemu alikala akaanguka, na mimi nikaja nikapita. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Unaona hali ya maisha, ndugu zangu, maisha inafanya watu wamwache Mungu. Watu wengi wanaharibika, hawataki kumtumikia Mungu, wanabadili hali. Tukiendelea na hii andiko, tutaendelea, saa inaisha. Kwa hiyo muda unaisha, na mimi nilikuwa naandaa maswali matatu. Ni swali wachungaji, ni swali, nilikuwa na maswali, nilikuwa napenda ni swali makwaya yote matatu, kila kwaya iko na swali moja, kila kwaya iko na swali moja. Bwana wasemee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajua ya kwamba tabia na mwenendo ya kijana anayeokoka anatii neno la Mungu. Kazi inayofanya ndani yake, kinachofanya kazi ndani yake ni neno la Mungu, sio yeye. Neno la Mungu asili yake linatakasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linafanya nini? Linatakasa. Sifa ya kijana anayeokoka, yeye ni mpakwa mafuta wa Mungu, anaongozwa na Roho wa Mungu, na wakati wowote anapoongozwa na Roho wa Mungu hakuna jambo litakalomshinda, kwa sababu ana Mungu. Roho Mtakatifu ndio Mungu watatu. Na hatari ya kijana asiyeokoka, asili yake ni kufuatisha dunia.
Anaabudu miungu na anafanya kila chochote anachokitaji. Kila chochote anachohitaji anakifanya. Haofu kitu. Kwa sababu gani? Haokoki. Kwa hiyo ni lazima tuwe watu wanaookoka, tuwe vijana wanaookoka. Tukiwa vijana wanaookoka, kazi ya Mungu itakwenda mbele. Haitakuwa hivi. Kila mtu atakuwa na kiu ya kuja kanisani ili aone mkono wa Mungu, aone utendaji wa Mungu. Tunatoka kanisani na Mungu asili yake ni lazima ajionyeshe kwa mambo. Anaweza akajionyeshe kwa nyimbo, anaweza akajionyeshe kwa maombi, anaweza akajionyesha hata kwa neno. Sehemu hizi tatu. Lakini siku hizi tunafanya maibada na Mungu hatutaona hata Mungu. Sikuona hata mwenyewe alilia hapa kwa maombi tu, wala mwenyewe alilia na nyimbo sikuona. Kwa sababu gani? Hatujitoe kikamilifu kwa Mungu, na Mungu atusaidie. Amen.
Amen.
Na kuwasha haiko kosa ya msimamizi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kosa ya viongozi wa kanisa, maana viongozi wa kanisa ndivyo walivyomwelekeza, na ni kwa sababu siku ya tano, mnajua wenyewe walioanza nasi siku ya tano tulikuwa na muda wa kutosha wa maombi. Next time ya waswili dakika 45 zote tulizipiga kwa maombi. Haleluya. Na tofauti hapo pia kanisa ilikuwa ikiombea, ilichukua muda kwa ajili ya kuombea ibada hii, na ikasababisha hapa penye tupo tumwambia kwamba ajikaze maombi yachukue dakika 10. Sababu ya kwanza ni kwamba muda wa hapa ni mchache. Tungilikuwa na uwezo kanisa tungilichukua mpaka kesho, lakini ule uwezo haukuturuhusu. Tunapashwa kuhakikisha tumetoka hapa na saa 3:30, bado chakula hatujakula. Bwana Yesu asifiwe. Walikuja kutufungulia saa 3:30, anafika hapa kuja kufanya nini? Kufunga. Kwa sababu hiyo kwaya yetu haitaimba pa nafasi ya kutoa sadaka. Hivyo ikiwa uko na sadaka yako unaweza ukaichukua ukayaswish kwenye namba ya swish, au ikiwa umeleta kashi unaweza kusimama mahali ambapo ulipo na kuja kuweka kwenye nafasi ikiwa umeleta kashi. Tunajaribu kutumia na muda, maana tunajua wengine wametoka mbali, ili tupate kula, na baada ya kukula tusafishe mahali hapa na kwenda manyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la pili nalo liomba radhi pia ni kwa ajili ya sisi watafsiri, maana sisi watafsiri wakati mwingine huwa tunapeleka ujumbe ambao mhubiri hakupeleka, ambayo ikasababisha ieleweke vibaya. Kuna ujumbe ambayo mhubiri wa mchana alisema Ukristo sio tu kuja tu kanisani, kama jinsi mhubiri wa jioni naye amesema ya kwamba kuja ukawaida. Tuna Wakristo wa leo tunakuwa tunakuja kanisani lakini hatubadiliki. Kila siku tunakuja kanisa, yani tunakuja kanisani kama kawaida. Ukristo sio kuja tu wapi? Kanisani, maana tunakuja kanisani kubadilika, tufanye nini? Hatubadiliki. Tuwe Wakristo wa kila siku. Nyumbani wakikuona huko Mkristo, kanisani wakikuona wakuone huko nini? Mkristo. Nilipenda kuelewesha hiyo mambo kwa pengine papo wengine ambao hawakuelewa vizuri mchana na hii jioni na kuelewa kwa nini kanisa haikuimba. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe tunaongozwa na Roho. Usisubirie uje kuongozwa na Roho hapa. Kuja umejiandaa, ili unapokuja umejiandaa uone uvuvio wa Roho Mtakatifu. Hapa ambapo tumefika, tunafika mwisho wa ibada yetu. Tunamwalika mtumishi wa Mungu Bya Mungu kwa mawili matatu ikiwa yapo, na baadaye abariki mkutano. Kabla ya yeye kubariki mkutano,
Tena jana tulibarikiwa na mchana tulibarikiwa na kesho tena utabarikiwa. Asante kwa ujio wenu, mfanya kazi nzuri na wakati na watu waisha wengine mingi, lakini nafurahi sana kabisa, nafurahi kuona jinsi tumejiunga pamoja na kufika hapa ili tufanye kazi ya Mungu pamoja. So tutaenda kula kwa utaratibu kama kawaida. Kidogo yenyewe iko tuikule na tufurahi, na Mungu atakuwa pamoja nasi, na tutakapoondoka tutaondoka na amani ya Yesu Kristo. Asante sana.
Ndiyo, tunashukuru kwa mtumishi wa Mungu ambaye ametulisha neno zuri. Mungu akubariki na akuzidishie. Karibu kwa siku nyingine kutupa mengine ambayo Mungu atatuongoza. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa wetu, tunawashukuru sana kwa kujitolea, mmejitolea muhanga wa kufika jioni ya leo ili kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Kama vile mchungaji amesema kwamba wengi tumetoka mbali na labda wamoja ambao watarudi huko. Kwa hiyo tutakomboa muda wetu katika hali ya kutulia, tutakuwa haraka kidogo, na nyuma ya kutulia tutafanya usafi. Na pia hapo kesho mkutano wetu utakuwa utafika karibu kuisha, lakini tunawalika tena kwa siku ya kesho. Ibada yetu itaanza saa 9 kamili. Kwa hiyo tunawakaribisha nyote, waimbaji wetu, Wakristo wetu wote, vijana wa kiume, wa kike na watoto wetu, wa baba na wa mama. Kwa saa hizo za saa 9 tutakusanyika kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kuleta utukufu kwa kazi ambayo ametufanikisha kwa ajili ya mkutano wetu. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo tukimaliza kufanya fika au kula, nadhani tutatawanyika kwa nafasi zetu, sababu tunajua kwamba kuna makundi ya wageni wetu wanakwenda sehemu sehemu, na mara moja wataondoka na kujielekeza kwa sehemu yao ya kambi. Sio kwamba kuelekea fasi nyingine sio ile ya kambi, lakini kwenda katika kambi lao. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo tusimame ili tuombe. Mungu Baba yetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako ya jioni ya leo ambayo tumeipokea kutoka mtumishi wako, na akilihutubia akitangaza jina lako Yesu Kristo. Acha ujumbe huu upate kupata nafasi ndani ya maisha yetu. Maneno yako Yesu yawe dawa, yatugange, yatuponyeshe, yatusaidie, iwe chakula na dawa katika safari ya kwenda mbinguni. Mungu wetu, tunashukuru kwa sababu ya kivuli chako ambacho umetufunika kwa jioni ya leo. Na muda huu tunataka kutawanyika Yesu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu utawanyike na kila mmoja wetu. Na pia hatutasahau kuombea sadaka yetu. Ubariki wale wote ambao wamekwenda kutoa, wabariki mikono yao ambayo wameinyosha, na wale ambao hawakufanikiwa kwa siku ya leo, Mungu wasaidie ili kwamba siku nyingine upate kufanikisha. Asante sababu unakuwa mwema kwetu siku zote za maisha yetu. Amen.